Kila mmoja anafahamu namna ambavyo usingizi una umuhimu mkubwa katika ustawi wa afya ya binadamu, ikiwa ni pamoja na kuondoa uchovu. Baada ya mihangaiko ya siku nzima, watu hupata wasaa wa kupumzisha miili yao kwa kulala, na kwa wale ambao hawapati muda wa kulala, wengi tunawaona wakiwa wanasinzia katika maeneo mbalimbali, yaani iwe darasani, kazini na maeneo mengine, unawakuta watu hawa wanapiga mbonji balaa. Sasa hebu vuta picha tu, mtu aliyekaa siku moja bila kulala, hali yake itakuwaje? Leo hii na kufahamisha binadamu wa ajabu kabisa kuwahi kutokea duniani. Makala haya yanakupeleka hadi katika taifa la Vietnam, ambapo na kukutanisha na mzee aitwaye Thai Ngoc ambaye hajawahi kufumba jicho lake, yaani hajawahi kulala kwa zaidi ya miaka 45. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, bwana huyu ana tatizo linalofahamika kama insomnia ambalo hupelekea mtu kukosa usingizi. Lakini kinachoshangaza zaidi kuhusu mtu huyu ni kuwa licha ya kutokuwa na uwezo wa kupata usingizi, ila alionekana kuwa wa kawaida kabisa na kufanya shughuli zake kama wafanyavyo watu wengine. Bwana huyu amekuwa akionekana akifanya shughuli za shambani kwa muda mrefu pamoja na shughuli nyingine bila ya changamoto yoyote. Ni kweli kwamba Ngoc anahitaji matibabu kutokana na hali hii ambayo inaweza kusababisha madhara mengine katika mwili wake. Lakini madaktari wanasema kuwa hali ya mzee huyu si tu ni ya kushangaza, bali ni ya kustajabisha kabisa, na hawajawahi kukutana na mtu mwingine mwenye hali kama hiyo. Kwa mujibu wa Daktari Nguyen Gia Tieu, ambaye ni mkurugenzi wa hospitali moja nchini Vietnam, anasema kuwa hali ya Ngoc ya kukosa usingizi ni ajabu sana, lakini haina hatari sana kwake. Daktari huyu aliendelea kueleza kuwa moja ya sababu kuu inayopelekea tatizo hilo ni matatizo katika mfumo wa neva. Ngoc ana watoto 6 na kwa sasa anaishi na mke wake pamoja na kijana wao mmoja afahamikaye kama Taithang. Kwa mujibu wa moja ya waandishi wa habari kutoka nchini humo aliyeenda kufanya naye mahojiano, alisema kuwa alipofika nyumbani kwa Ngoc, kitu cha kwanza kabisa kukiona ni muonekano wa ngozi yake ambao ni nyeusi na akiwa na afya nzuri. Anasema kuwa wakati akifanya mahojiano, mzee huyu hakuwa anapepesa macho kabisa na macho yake yalikuwa makubwa na yenye uangavu. Ngoc ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 75 alionekana hana uchovu kabisa kupitia muonekano wa macho yake, ambapo alieleza kuwa tatizo hilo la kukosa usingizi lilimuanza wakati akiwa na umri wa miaka 20. Kutokana na kuwa na tatizo hilo la kukosa usingizi, mzee huyu anautumia usiku pia kufanya kazi zake na anajiingizia kipato kupitia biashara ya kutengeneza waini. Inaelezwa kuwa Ngoc hajawahi kamwe kufanyiwa matibabu yoyote kuhusu hali aliyokuwa nayo. Na wakati mmoja alikataa mwaliko wa wanafilamu kutoka nchini Thailand ambao walimtaka kwenda nchini humo kufanyiwa matibabu, huku akisema kuwa hadhani kabisa kama tatizo lake linahitaji matibabu. Hivyo ni kuwa mzee huyu hajawahi kamwe kukutana na daktari ili aweze kutibiwa tatizo hilo la kukosa usingizi lifahamikalo kama insomnia. Wewe unaweza kukaa muda gani bila kulala? Hebu niandikie hapo chini katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.